Mambo mengi. Sasa nazungumza kidogo kidogo ili mnielewe jamaa, kwa sababu nikisenda haraka haraka sitaeleweka. Wakati ule ule mambo yamepamba moto, yako vizuri kabisa. Nyuma kidogo katika wakati wa Salimu al-Awwal mpaka Suleiman al-Qanun, jihad fi sabilillah. Wakati Waislamu wako Namsa, Austria kule Ulaya, sio Australia. Imezungukwa miezi 6 ile Austria. Waislamu wanataka kuichukua Austria, washasarenda wale, wanataka kukuachia. Mambo ya mazungumzo, mufawadhati zinapita kwamba waiachie nchi ije kwa Waislamu. Unajua kilitokea nini? Kulitokea mtu mmoja akiitwa Shah Ismail As-Safawi kutoka katika mji mmoja ukiitwa Ardabil kule Irani, kaskazini magharibi mwa mji wa Irani, wa nchi Irani. Kuna mtu akiitwa Shah Ismail Safawi. Sio huyu Shah wa Khomeini, huyu aliangushwa 79, 78, 79, Shah Reza Pahlavi, sio huyu Shah huyo. Shah Ismail As-Safawi alijitokeza huyu bwana na jeshi lake kutoka sehemu za Ardabil. Huyu ni mshia Ithna Ashari madhhaban, madhehebu yake na itikadi yake ni Shia Ithna Asharia. Ile Irani yote yote, Tabriz, Mashhad, Tehran, mpaka Ahwaz na sehemu nyingine, sehemu zote hizo, Asfahan, ilikuwa ni miji ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Maana wanawazuoni wengi, wanawazuoni wa Ahli Sunnati wal Jamaa wametoka katika nchi za Iran, kina Al-Qadhi Abu Shujaa na sahibu al-Muhadhab Abu Ishaq al-Shirazi na wengi wengi aima wa hadithi, kina Imamu Tirmidhi na kina Imamu Ibn Majah, kina Abu Daud, kina nani, wote wametokea area hizo. Kwa ufupi, hata ile tariqatul Marawiza, katika madhhabi ya Shafi kuna tariqatu al-Iraqiyin na tariqatu al-Khurasaniyin al-Marawiza. Asilimia kubwa ya wanawazuoni wa Kimarawiza kutoka kule, kina Al-Qaffal al-Kabir al-Shashi na wengineo, kina Abd bin Humaid. Kitaja ni mambo mengi, wanawazuoni wengi huwezi kuwataja sasa hivi kwa sababu ni mujalladati zimetaja wanawazuoni. Alhasil, nchi ile ilikuwa ni nchi ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Sasa alipotokea huyu bwana anaitwa Shah Ismail Safawi, siku moja, kwa sababu yeye ni mshia Ithna Asharia na ana jeshi kubwa, akaingia katika baadhi ya miji. Siku moja, siku ya Ijumaa tarehe mosi Muharram, ile siku ambayo wao sasa hufanya kwamba ndio siku ya maandamano na nini, Hussein kadha, vitu kama hivyo. Ilikuwa mwaka 907 Hijiria, yani katika asri ya kina Imamu Suyuti, kina Imamu Sakhawi, asri hizo yani. Lakini ilikuwa Imamu Sakhawi kashafariki, kwa sababu Suyuti kafariki mwaka 911, Sakhawi kafariki miaka 7 nyuma yake au miaka 9 takriban nyuma. Sasa mwaka 907 ambayo ilikuwa ni tarehe 17 Julai mwaka 1501, wakati Vasco da Gama kashakuja katika mwambao wa Afrika Mashariki, Wareno Maportuguese kashakuja, ndio wameingia sasa. Safawi, Shah Ismail Safawi akaenda mpaka katika msikiti wa Masunni katika mji wa Tabriz na jeshi lake, wakavamia msikitini pale, msikiti mkuu ule, akapanda kwenye mimbar na jeshi limezunguka watu wote pale, Wanawalazimisha, anatajwa sahaba mmoja baada ya mwingine, wao wanyanyue sauti wa walani. Abu Bakar mseme laanatullahi alayhi, Omar hivyo hivyo, Aisha mtoe laana pale. Watu wote wakagoma msikitini. Mmegoma, akateremka majeshi, sogeni hapa. Unamlani sahaba mmoja mmoja. Sasa kila anayekataa anachinjwa. Siku ya Ijumaa hiyo, siku ya Jumamosi, siku ya pili yake, akaamrisha wanajeshi wawakamate maulama wote, makadhi wote wa miji ile, mashekhe, maimamu na watu wote waliokuwa katika nafasi za dini, wote wakamatwe, wadhihirishe mbele za awamu kwamba wanawalani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipogoma waliuawa. Ndani ya siku mbili hizi aliua zaidi ya watu 20,000 katika masunni. Mwasoma hizo habari. Huku Mreno kaingia huku awaua Waislamu, amefika Kilwa, amefika wapi, amekuja Mombasa, amekuja miji mbalimbali. Mtajua historia ya Mombasa kwa sababu kuna Fort Jesus. Haya mengine sio shughuli yenu. Sawa. Akaua Ahlu Sunna. Akaenda Mashhad akafanya hivyo hivyo. Akaenda wapi? Kila mji alikwenda akaua, akaua, akaua. Sasa Waislamu wale Ottoman Empire wako wamezingira baadhi ya miji ya kikafiri kule. Taarifa yamfikia mfalme wa Waislamu wa daula ya Kiislamu, Waislamu wote, bwana, huku Waislamu wauawa. Alafu uzuri wa habari hizi Ahlu Sunna wameziandika na Mashia wenyewe pia wameziandika. Mimi na kitabu kimoja chaitwa cha Kishia, iko mijalidi minne, chaitwa Al-Anwaru An-Nu'maniyya. Yule bwana katika anaitwa Ni'matullah al-Jazairi, huyu ni katika wanawazuoni wa Safavid Empire katika kipindi cha utawala wa Kisafawi. Hawa walikuwa hawana takia, wanaeleza kila kitu, wasema wazi wazi. Katika aliyoyaeleza pale anasema Abbas, Shah Abbas the Great wanamuita, ni mjukuu wa yule Shah Ismail Safawi. Alipofika Baghdadi, katika mambo aliyofanya akalifukua kitabu bwana cha Kishia, tena ni kitabu cha kutegemewa bwana, kama sio mjaladi wa kwanza wa pili. Anasema bwana, walipofika kwenye kaburi la Abu Hanifa, kwanza wakalifukua lile kaburi lake, wakaitoa ile mifupa iliyokuwa pale, wakazika mbwa. Sijui asema kweli au asema, lakini kaandika, sijui asema kweli au ni urongo, lakini kaburi la Abu Hanifa. Wale Waturuki wa Othmania, daula Uthmania, wafuata madhhabu ya Abi Hanifa, mahanafi wale. Leo kamfukua imamu, utoe kwenye kaburi yake mifupa yake, uzike mbwa. Hata Yahudi hawezi fanya hivyo. Habari zilipofika makao makuu, ilibidi watu wasimamishe jihadi fi sabilillah, waje wapambane na Mashia. Lakini ilikuwa wamechelewa. Shia ameingia mpaka Iraq, ameteka miji ya Waislamu, ameua. Sasa huku watu wapigana na Mashia, kule wazungu nao wamekuja juu tayari. Mambo yakenda hivyo, hakuna utulivu tena, pa, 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 hivi utulivu hakuna tena, sababu ya ndani, kwa sababu hawa waonekana wenzetu hawa si Waislamu, Muislamu Sunni na huyu Muislamu Shia, wote kitu kimoja, kitu kimoja, kitu kimoja. Vipi? Abu Bakar laanatullahi alayhi, wewe wasema Abu Bakar radhiyallahu anhu, alafu hiyo kitu kimoja, haiwezekana kweli? Aisha laanatullahi alaiha, Aisha radhiyallahu anha. Haya maneno mawili nyinyi mwaonaje? Ni kitu kimoja? Hii ni tofauti ya mitazamo. Wajua sasa hawa Mayahudi, sisi ndio tuliowapa nafasi Mayahudi kwa kuwapa nafasi watu wasiotakia kheri Uislamu katika miji yetu, katika sehemu zetu. Kwa hiyo yakafanyika yaliyofanyika, nguvu ikapungua, Dola ya Uthmani ikawa inatetereka, inashuka kila siku. Hata walipokuja Wareno huku, Maportuguese, wakawa wameivamia Mombasa, Malindi, Zanzibar, yani Unguja na Pemba na Kilwa na Shara, washafanya mauaji ya kinyama kule, wamevunja miji na misikiti. Watu walikuwa kwenye kima cha ustaarabu, wakafanya waliyofanya. Kwa sababu mara ya kwanza, msafara wa kwanza wa Vasco da Gama ulikuja mwaka 1498 miladia, siku nyingi, karne ya 15 mwishoni kabisa, mwanzoni wa karne ya 16 ndio yakaanza hayo matatizo ya kuuaua Wakristo wa Kikatoliki wakitoka Ureno na wakitoka Hispania, na wakati walikuwa na nguvu wao. Waturuki walikuja wakasaidia hapa. Amir Ali Bey alikuja na jeshi lake na manuari zake hapo Mombasa, wakawapiga wakaondoka, wale wakarudi tena, lakini wao tayari walikuwa washaanza kudhoofika, wamedhoofika, wamedhoofika, wamedhoofika. Na dhaifu kubwa imekuja ya ndani, mikhalafati katika dini ilikuwa ni mingi kuliko yale mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Migogoro ya ndani ikawa mingi, wakakosa ushawishi katika ulimwengu wa Kiislamu, na unsuria na ukabila ukaja kwa kiasi cha juu kabisa. Wakaanza kuwabagua Waarabu, wakaichukia lugha ya Kiarabu, ikawa kila kitu chapelekwa Kituruki. Sasa dini itakwenda vipi na dini ya Kiarabu imekuja kwa lugha bilisanin arabiyyin mubin, utaweka vipi Kituruki? Ala kuli hali, pakatokea matatizo mengi mengi mengi, mpaka imekuja vita ya kwanza ya dunia, alharbu alula alalamiya, ilisababishwa na wazungu, wakaleta maafa makubwa ulimwenguni. Daula Uthmania kama Mauthmani wakashiriki upande wa Almania, upande wa German, nafahamu ile, wakashiriki kule katika vita ya kwanza. Sasa hiyo ni sababu ya kushindwa. Wakati huo mataifa ya Ulaya tayari yashaanza kuchukua ushawishi katika ulimwengu kwa viwanda na hivi na hivi na vile. Basi mambo yakaanza kujitawala, wakagawana nchi za Kiislamu, wakachukua Misri, wakaichukua Shamu, Lebanon, yani Syria, Lebanon, Jordan, wakazichukua wazungu, wakagawana. Misri ikachukuliwa, wapi ikachukuliwa, Sharqi Afrika ikachukuliwa, na miji yote wakagawana, ikawa iko chini yao. Huku akachukua Mfaransa, kule akachukua Mtaliano, kule akachukua Mwingereza, kule akachukua Mjerumani, kule akamchukua Ureno. Basi wamegawana nchi zao, wanazifanya wanavyotaka. Na baadhi ya nchi za Kiislamu zikamegwa megwa, waliobakia na imara zao zikabaki vile vile, vijimara vijitawala, utawala wa ali fulani wa ali fulani wa ali fulani hivyo, lakini dola ya ile ikawa imeshasambaratika, imeanguka. Mahali shahidi ni hapa. Baada ya kuanguka daula ya Ottoman, yani ad-daula al-Uthmaniya, baadhi ya watu kwa ile ghera, nasema ghera pamoja na hatuwezi kutuhumu nia sisi, sio, pamoja na nia njema za kutaka Uislamu urudi, wakatumia mbinu mbalimbali. Miongoni mwa hizo ni kuanzisha magenge na vyama vya kisiasa. Vyama vya kisiasa vikaanzishwa vya kutaka kurudisha utawala wa Kiislamu. Na miongoni mwa magenge yaliyoanzishwa mapema kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu ni Jamaatul Ikhwani Almuslimin, Muslim Brotherhood, huko nchini Misri. Lakini pamoja na nia yao nzuri, sisi hatutuhumu nia kwa sababu hatujui katika nia zao kuna nini katika vifua vyao. Anayejua yaliyomo ndani ya vifua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha alimun bidhati sudur, yeye ndio mjuzi yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Sisi hatujui, sio? Sisi tutahukumu kwa ile dhahiri na yale matukio yanayotokea kwa dhahiri. Kwa hiyo kwa nia zao nzuri, tujalie hivyo, kwa dhana njema, wakaanzisha chama kile. Katika kitu walichokikosea, hawakutaka kuzingatia kwamba kwa nini wale walianguka, kwa nini wale walidhoofika, sababu zipi zilizopelekea Waislamu wakakosa ushawishi katika ulimwengu na uongozi katika ulimwengu.
Na daula zao zikaanguka. Hawakutaka kuzingatia, sisi tunataka dola isimame kwa sababu yoyote ile, kwa njia yoyote ile. Lianna alghayata indahum tubarriru alwasila, kwa sababu lile lengo kuu lile litasafisha hii njia. Kwa hiyo kama utapambana kwa kuvuta bangi, vuta, lakini mradi Uislamu usimame. Si ukienda vitani wewe utakuwa mpaka uvute bangi utakuwa na nguvu, basi vuta tu tukapigane, lakini maadamu nia yako njema. Nimepiga mfano tu, sio kwamba wao wanaamrisha watu kwa kuvuta bangi, nasema hivyo kwa mfano yani. Ndio maana ya alghaya tubariru alwasila. Maadamu nia yako nzuri, fanya unavyotaka. Haya mambo ya kwamba hiki hiki chafai hiki kifai, hiyo baadaye. Tukianza kutafuta mambo hayo sasa hatutaweza kuwa pamoja. Kikaanzishwa chama cha Ikhwan al-Muslimin, Jamaatu al-Ikhwan al-Muslimin. Muasisi wake wa kwanza ni Hasan al-Banna as-Saati. Hasan al-Banna as-Saati. Msaidizi wake wa karibu ni Sayyid Qutb na wengineo katika viongozi wao. Mimi nitaishia hapa kwa sababu muhadhara wetu baada al-maghrib insha Allah utaanzia hapa. Mmenielewa? Nimejaribu kuyafunga funga maneno ili tufike mahali pa kuanzia. Kwa hiyo hapa sisi ndio mukaddima wetu. Kwa hiyo amma baadu, muhadhara utaanza baadaye insha Allah. Tukaswali alafu turudi tuendelee na muhadhara wetu, kwa sababu sasa hivi ni saa 12 na dakika 20 kamili. Tupate dakika chache tu za kutawadha na hivi basi, afu turudi kwenye muhadhara. Sawa wazee? Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Fikum barakallahu.